Niambia ni vita za madhabahu kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Na vita vya madhabahu kwa madhabahu sio vita iliyo rahisi. Pasipo na kujitolea kwa kuomba, kwa kumtafuta Mungu, hauwezi shinda vita za madhabahu kwa madhabahu. Kanisa ni tumekosa tu. Hebu nisome Samueli kwanza. First.
Samueli wa kwanza kifungu ni cha 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Inasema hivi: Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakaua watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huko, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini.
Wakatambua kuwa sanduku la Bwana liko kambini.
Mstari wa 7. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani alijakuwa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hao walio hodari? Hao ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Mstari wa 10. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakaua watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Mstari wa 11.
Safari.
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
Bwana Yesu, twakushukuru kwa wakati huu. Neno lako ndio hili, na Yesu hatuna ufunuo. Tuombe ukatuelekeze, tuombe ukazungumze nasi, Jidhihirishe na ukuu wako na ukatawale zaidi. Utukuke Bwana na uinuliwe. Roho wa Mungu naye Bwana leta ufunuo kwetu, na wote wanapopokea neno hili, neema iliyo kwa madhabahu haya ikawashukie, na Bwana akapokea ufunuo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Basi katika mahali ambapo tumesoma na katika ile ambao topic ambayo Mungu ametuelekeza ni kuhusu madhabahu ya Bwana. Na ndio maana nasema ni vita katika madhabahu kwa madhabahu. Wengi wetu hatukuelewa ama hatuna ufahamu. Niruhusu niongee tu na hiyo sauti ya kujua yale madhabahu ni nini. Na kwa kutojua madhabahu ni nini, tunashindwa kupiganiwa ama tunashindwa vita za kiroho. Maana tumekosa ufahamu wa kuyajua madhabahu ni nini. Nilipookoka sikuwa najua neno madhabahu ni nini. Nilijua tu kanisa. Haleluya.
Amen.
Na kanisa ni nini? Kanisa ni jengo la Wakristo ambao kusanyika pamoja. Na Wakristo kuna wale ambao wameokoka na ambao hawajaokoka. Kweli ama si kweli? Kama sijasoma Kiingereza vizuri, I know the church is a place, is a structure where the Christian gather
Najua kanisa ni mjengo ambao Wakristo huunganika mahala pale
to worship their God.
kwa kuabudu Mwenyezi Mungu.
But we tunakosa hii, to worship our God in truth and spirit.
Lakini tunakosa kumwabudu Mungu kwa kweli na haki.
No, in that statement, a church is a place where the Christian gather to worship. Inakosa this statement, where the Christian gather together to worship their God in truth and spirit. Umenipata? Ngoja nieleze. Nasema hivi, katika huo tafsiri wa kanisa ni nini? Imekosa hii. Ni mahali ambapo Wakristo hukusanyika pamoja kuabudu Mungu na kumwabudu katika roho na katika kweli.
Amen.
Umenipata sasa? Hiyo ndio ilikosa tu katika hiyo mstari. Na kwa kukosa hiyo, kanisa likakosa value.
Amen.
Maana kila mmoja atakwambia I'm a Christian. Lakini je, ukiwa Mkristo unaabudu Mungu katika roho na kweli? Hiyo ndio swali. Na kwa kuelewa kwangu na kwako tulijua tu ni kanisa. Katika ile ushauri ama katika ile ufafanuzi wa kwanza, ni mahali ambapo Wakristo kusanyika kumwabudu Mungu. Naye Mungu anaabudiwa wapi? Mungu anaabudiwa kwa madhabahu iliyo yake.
Amen.
Sio kama unanipata vizuri sasa. Haleluya.
Amen.
Wengi wanaponenea kanisa wanageneralize church. Lakini kanisa isipokuwa na madhabahu iliyo na hai, sio kanisa. Wakati madhabahu inapokuwa na uhai, inamaanisha nini? Uwepo wa Mungu uko mahali pale, na Mungu yuko mahali pale mwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Wayahudi walipokuwa wanajenga madhabahu, kuhani walikuwa wanakaa kwa ile madhabahu, ndipo Wana wa Mungu wanapokuja, ndipo namuona Samueli anapokea Sauli. Katika Agano Jipya unaona Anania na Safira wanapokelewa na mitume ndani ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Huduma zingine kwanga nazo katika katikati ya wiki. Unaweza kuja uniambie nikwambie hiyo umepona na uende. Umefunguliwa na ufunguliwe. Kwa hiyo kwani walikuwa wanakaa katika yale madhabahu. Ndipo wakati ambao wana wa Israeli wanaposongea na mizigo yao wanapata mtu atakayewaunganisha.
Amen.
Lakini kwa kuwa walilelewa na dhamana ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Wacha leo niwafanyie introduction. Hii wiki tutakutana kwa madhabahu. Maana walilelewa na hekima na ufahamu ni kanisa tu. Ndio maana madhabahu haikutetei, haikufahamu. Haleluya.
Amen.
Wazee wa kitambo walipokuwa wanaenda milimani kufanya tapikio zao, kama wanaenda with a purpose, na sio wengi wametoka katika nchi ya Kiafrika. Hapa tu ndiye ametoka USA.
Amen.
Waweza sema amen.
Nimesema amen.
Haleluya.
Amen.
Wazee walikuwa wanaamini wanapochinja mbuzi zao mishale katika madhabahu, ni kama walikuwa their purpose to see the rain. Na wakitoka katika mlima ule waone wingu la mvua, wanasema Mungu amejibu. Hata Elija alipokuwa na Ahabu akaenda katika mlima na akitoka pale akaambia, nimeona wingu kama mkono pande ile, jiandae maana kunaenda kunyesha.
Amen.
So walikuwa wanaamini mwenye madhabahu ambaye ni miungu yao ameshuka. Haleluya.
Amen.
Ni mara ngapi ambao wapendwa, iwapo haya ni madhabahu ya Mungu, tunatoa sadaka zetu sehemu za kumi, but tunakosa jibu. Haleluya.
Amen.
Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo,
Shida ile kubwa tulio nayo
shetani hataki ujue ukweli. Kweli ama si kweli?
kweli.
Hata mkikataa, hiki kizazi kinakuja hiki. Hiyo ni strong.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wanajua hiyo Mungu wanajua kusema baya baya na wajui nini. Hawa ni moto.
Amen.
Wewe ukiwa ulikuwa unajua moto ni nini? Si umejulia moto Bethel? Tuongee kweli. Tuongee kweli. Umejua mapepo na kina yako hapa Bethel.
Bebe.
Ni kweli ama si kweli? Kama ulijulia mahali pengine inua mkono. Ngoja nyanya kwa madhabahu haya. Ni mara ngapi ambao yale madhabahu imekosa jibu? Kuna wakati ambapo Mungu alinyamaza kwa ajili ya wana wa Israeli na akawaacha mikononi mwa Wafilisti, ndio wapate kujua kuna kutuza na kuyaheshimu madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna majira ambao uwepo wa Mungu unajiondoa kati na ndani ya mwanadamu, ndio mwanadamu ajue Mungu ni nani. Na kwa kuwa nililelewa nikijua ni kanisa tu, ndio maana watu hata huingia kanisani pasipo na heshima. Haleluya.
Amen.
Tunapokuambia tuabudu ni kama ni mzigo kwako. Tunapokuambia tusifu ni kidonda kwako.
Tunapokaa masaa mingi tunaharibu masaa. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu alipomwita Musa aliwaambia Musa, make sure you keep the Sabbath day holy. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Maana mwenye madhabahu anahitaji ibada.
Amen.
Lakini kwa kuwa ni ujeuri, ni kanisa tu, ni kanisa tu. Hata ndio maana wengi wananyooshea kanisa la Bwana mkono kila saa. Hiyo kanisa inapiga makelele, hiyo kanisa inafanya hivi. Mpendo, kuna wakati huo mkono utavunjika. Kuna wakati hiyo sauti utakuwa unaweza kuongea. Kizazi tulisho, na hata sio wao watumishi wa Mungu, na hata tulio wachanga tunashindwa kuishi miaka mingi kwa kutokuheshimu madhabahu haya. Hata angalia watumishi wa Mungu wengi wanapokuja kumalizia, wanamaliza wana tofauti na mtu wa dunia, anamaliza na pressure, cancer, diabetes, mpaka isiyo tayari. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Maana hatujawahi jua uzito wa madhabahu. Tunapokuja kwa pamoja, tunakuja kufanya nini? Tunaenda wapi? Tuko wapi? Tuko area gani? Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio inasumbua kanisa la leo. Yaani tunaambiaga Mungu, Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Ni kama Mungu hayuko hapa, anakaa mbinguni, hapa tunaingia tu. Hapo mnashika vizuri kweli? Na nasema hivi kwa maabudu ambayo tunaabudu Mungu, tunaambiaga Mungu ni kama ako juu mbinguni huko, hatumuoni huko, hayuko huko, na yuko hapa kwa kanisa lake. Si uko na hiyo kwa akili? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio? Mmenishika kweli? Haleluya.
Amen.
Niokone kweli. Mbate maji hapa. Pe maji. Thank you. Nasema vile ambavyo tunaabudu Mungu ni kama Mungu ako juu mbinguni huko na hii kanisa tu. Ni kweli ama si kweli? Tunasahau kana kwamba huyo Mungu yuko ndani ya madhabahu yake. Wana wa Israeli walipokuwa wanatembea na sanduku la agano, ilikuwa ni ishara ya Mungu yuko mahali na yuko pamoja wao. Na hiyo ungetuza lile sanduku la agano, vile ambavyo tunafaa tusituze haya madhabahu ya Bwana. Unapotazama hiyo huwa mahali imewekwa ground, hii ni mahali pa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo ulipo ni madhabahuni mwa Bwana.
Amen.
Ni kuwa tu hapa, it is higher altar.
Amen.
Hapa ndio madhabahu ya juu. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo kuhani wa Mungu anafaa kuwapa ama kuhudumia akiwa katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Na walio ndani nao ni wana wa madhabahu. Na ndio maana kila roho inapoingia kinyume ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya madhabahu ya Bwana, hiyo roho nayo Inashindwa inaenda kuzimu.
Amen.
Maana shetani ni mwizi, ataiba mpaka kanisani kwako. Kuna mchungaji hapa? Kuna mchungaji? Siseme amen.
Amen.
Nasema shetani ni mwizi, atakosa kuingia kwa madhabahu ya Bwana, maana lazima atatafuta ka agent mahali pale aibe. Wewe umeibiwa? Haleluya.
Amen.
Na hivyo katika kila madhabahu ya Mungu imo na desturi na sheria zake za kufuata. Msituonage na kwamba tu wazuri. Haleluya.
Amen.
We are not good. Good ni vizuri.
Sisi si wazuri.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipowatuma wale 70 wakaenda wakihubiri, wakamletea habari, wakamwambia kama nabii Yesu
Wacha nikuambie Yesu.
akwata akata nyobo, tumeenda tumehubiri habari njema na tumeona mapepo yakiondoka kwa jina lako. Ni kweli?
Kweli.
Kweli ishara kana kwamba Ngai ndatuma iwe nyobo.
Ni ishara kana kwamba Yesu hakutuma viwete wakahubiri Injili.
Haleluya.
Amen.
Aliyowatuma aliwapa nguvu, mamlaka na ushindi ulio kwa madhabahu yake.
Amen. Amina.
Hii injili ni ya wachungaji, sio yenu.
Amen.
Acha nihubirie. Maana wachungaji mkutana na wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana alijua kuna vita zilizo pale nje za madhabahu ingine ya shetani. Nataka nieleze sasa. Mtaeleze sasa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shetani alipofukuzwa na Mungu, umenipata?
Ndio.
Akaambiwa enda. Unaona toshana. Kwa hivyo alienda kuyainua madhabahu yake mahali pale. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alipomteua Yesu na Yesu akaenda mlimani, aliposhuka kutoka mlima, wa kwanza kukutana ni yule mwenye madhabahu ambaye alikuwa ameasi kwa Mungu.
Amen.
Inaweza kuwa ni ngumu wanangu. Haleluya.
Amen.
Yesu aliposhuka mlimani, wakuja kukutana na yeye kwanza alikuwa ni mwenye madhabahu. Hakukutana na agent, alikutana na shetani mwenyewe.
Amen.
Vita zimeanza ama zijaanza?
Zimeanza.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na pale wakaongea bra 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 bra, andikwa kumeandikwa Shetani aende hapo chao.
Shetani akapata hakuna lake.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo akaingia. Sijui shetani huwa anaona atoshana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Huwa anang'ang'ana atoshana na Mungu. Ama umeweza kunipata sasa? Haleluya.
Amen.
Ndio maana huwa anang'ang'ana atoshana na Mungu. Ndio wakati ambapo Yesu anavuna, shetani pia anavuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hiyo mkasahau kana kwamba tungali katika ulimwengu wa vita. Na ndio wanasema Ngai Yesu ndatuma sionze
Hakutuma viwete wakahubiri injili njema ama habari iliyo njema, wadhaifu wakahubiri habari iliyo njema.
Wadhaifu, wadhaifu.
Bali aliwatuma walio na nguvu, walio na mamlaka aliyowapa ya kuharibu na kuvunja kazi zote za shetani.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kutokosa kutunza madhabahu ya Bwana, tunaachwa mikononi mwa shetani, tunaachwa mikononi mwa ibilisi, tunaachwa tuhangaike, tunaachwa tuteseke. Hata mchungaji wa leo huyu,
Amen.
Mimi siteseki. Sema leo wenu.
Huyo wao.
Haleluya.
Amen.
maana tunakosa kufuata na kutii desturi na sheria za madhabahu ya Mungu. Naye shetani anakuambia kuja, I love you, nakupenda, kuja, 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 kuja. Madhabahu ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo kubwa. Kanisa la Bwana linapoteza nguvu, inakuwa ni jengo la kawaida,
Haleluya.
Amina.
inakuwa ni kuingia tu, kuingia tu. Lakini tungeinua hivyo na
Ukisoma historia ya kwenu na ya kwetu na kwao. Haleluya. Mababu zetu walipokuwa wanaenda mlimani kutolea miungu yao dhabihu,
maana hayo ilikuwa madhabahu yao,
walijawa na heshima mingi sana. Ni kweli ama si kweli? Haleluya.
Amen.
walikuwa wanajawa na heshima. Na sio kana kwamba miungu yao ina nguvu, lakini kuna nguvu upande wao. Lakini walipokuwa wanaenda kwa madhabahu yao ya miungu yao,
Walikuwa na heshima ambao mimi sina na wewe huna. Haleluya.
Amen.
hawangeamka mahali yale madhabahu.
Ibada yao isipokamilika. Ni kweli ama si kweli? Tuongee kweli. Haleluya.
Amina.
Hawangeondoka kwa madhabahu yao ibada yao isipomalizika, na kama wanaondoka sababu iko njema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuache kujidanganya kuna Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya. It's the same God.
Amen.
It's not Jesus God.
Amen.
It's a mighty.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Walijaa katika ibada zao,
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
walijawa na nidhamu ya ile hali ya juu.
To the altar of God, of their gods.
Sio wewe peke yako, hata kuna wakati ambao ulifika wana wa Israeli wakamzoea Mwenyezi Mungu. Katika madhabahu ya Bwana tunasahau na sheria,
Na desturi za Mwenyezi Mungu.
na ndiyo maana vita vingali unashindwa na unashindwa vita vya kiroho. Tunasema ni wakati wa neema, lakini je, ni neema gani ambayo ingeshinda Yesu kutolea Mungu?
Sorry.
Ni neema gani ambayo ingeshinda Mungu kumtoa Yesu mwana pekee yake kwa
Ya sisi.
Hiyo ndiyo neema zaidi tuko nayo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu alipomtuma Yesu afe. Haleluya.
Amen.
Golgotha, what does Golgotha means? A place of skull. Ni kweli? Nataka niwaeleze. Nimesema leo tena kwenye introduction. Golgotha ilikuwa mahali ambapo watu walikuwa wanazikwa, wanauliwa na wanazikwa. Ni kweli? Ikiwa wakiwa wametenda dhambi. Ni kweli?
Kweli.
Lakini Yesu akiwa na dhambi aliwekwa pale kuleta damu ya agano ya utakaso,
Amen.
ya kuondoa dhambi.
Amen.
Hata waliokuwa wamehukumiwa waondolewe dhambi, lakini bora watamwamini.
Amen.
So the first person
Mtu wa kwanza
to sacrifice
kwa kujitoa uhai
in the altar of mighty God
katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe.
is himself. Ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Uliza mtu kama ana shida. Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe na alipotoa ile dhabihu ya Yesu Kristo ya sadaka iliyo hai, maana ni yeye na yeye ndiye Mungu, ile sadaka ingali iko hai katika madhabahu yake.
Amen.
Ndio maana nikawaambia tunapokula meza ya Bwana tuifanye kwa makumbusho yake, because it's a living sacrifice in the altar of God.
Amina. Kwa kuwa ni sadaka iliyo hai katika madhabahu ya Bwana.
Inaweza kuwa ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Wakati ambao naabudu Mungu, kama yuko hapa, wakati ambao nakosa nidhamu katika madhabahu ya Bwana,
Walimu wa Sunday school, walimu, Simoni, angalia hiyo kelele kidogo tu tafadhali. Thank you.
kwa kukosa kufuata sheria na desturi za madhabahu ya Bwana, naye uwepo wa Mungu
umeondoka katika madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Iwapo mtumishi wa Mungu aliye kwa madhabahu ya Bwana, hata kama ni ndani, anatunza na kufuata sheria za madhabahu ya Bwana, naye Mungu atajidhihirisha kwake.
Amen. Amen.
Watu watapona, watu watafunguliwa, watu watabarikiwa kwa hiyo madhabahu.
Amen.
Au utaniambia madhabahu ambayo iko na ambayo haina uponyaji Bwana iko na uwezo wa kubariki. Uponyaji ni ishara ya uhai.
Haleluya.
Amen.
Kubarikiwa ni ishara ya uhai. Iwapo yale madhabahu imekosa hiyo,
My friend, there's no altar there.
Hakuna madhabahu hapo.
Nisikize vizuri.
Watumishi wa Mungu wanafanyiwa mtihani ndogo tu. Unapokosa, ndio nasikia katika Walawi, Leviticus kuanzia chapter
mpaka ni 26 ama 27 hapo.
Inaongea kuhusu Musa anaambiwa ampe Aaron na watoto wake wayatunze madhabahu yao yale. Iwapo mtumishi wa Mungu utakosa kutunza madhabahu,
You are finished.
Hakuna vita ambazo utashinda.
Huyu Mungu tunayemwabudu ni yule aliachilia Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. He knew very well Wafilisti hawaabudu Mungu aliye hai, but God akawaachilia. Ndio maana kwa kanisani umejawa na makansa, mapresha, mayadiabetes, takataka zote ziko mahali hapo. Mwili wako ni hekalu la Bwana.
Lakini hiyo mwili yako hekalu la Bwana imejaa magonjwa. Yesu anakaanga na magonjwa.
Hapana.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anakaanga hivyo. Mwili wako ni hekalu la Bwana, unazikwa ukiwa na miaka 10 ama miaka 20 ama miaka 30. Ile wakati unaoa ndio unakufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana mimi wanasema natang'ang'ana zaidi mpaka mambo haya Mungu. Yeyote atakayeingia hapo akuwa anapokea uhai, uzima, afya, baraka zilizo kwa madhabahu ya Bwana.
Amen. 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 Amina.
Sasa ingine kalake mundu ngekule kosete ba.
Wakati mwingine nakaa kama binadamu najiuliza nimekosea wapi?
Ndio haya madhabahu isiniache.
Ndio Mungu asiondoe uwepo wako kwa. Watumishi wa Mungu fanyiwa mtihani kidogo tu.
Kaloka kiburi. Haleluya.
Amen.
Tunaona mtu ako huyu kanisa moja ama bishop. Si ni kweli? Haleluya.
Amen.
I am
Ambition
kanisa ni nani?
ni moja tu.
Kiburi kimeanza kuingia. Mtu kama huyu, I am apostles. Na hata ukiuliza kipande apostle hujui ni nini. Kiburi kimeanza. Mchungaji, usipokuwa mwaminifu kwa madhabahu haya, kiburi kikuingie, tamaa. Mwaminifu ni tithing, hiyo ni ya mchungaji. Jua chuma chako kimeanza kuingia kwa moto. Naongea na wachungaji kwanza,
Amen.
sio ni mmoja. Oh, si hata ni mmoja, si hata ni mmoja.
Kila madhabahu,
Hata hiyo ya giza mnaenda nyinyi iko na sheria na desturi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si mniruhusu nitumie pande zote mbili ndio shike. Simama. Kuja hapa, penda pande ile. Enda pande ile. Sina mbaya, niwache nikustuka. Haleluya. Acha nianze na huyu.
Huyu madhabahu anayetumikia ni ya Mungu, iko na sheria na desturi.
Ambazo lazima zifuate to qualify to be the son of that altar. Niruhusu tumesema sio
Huyu anashiriki madhabahu ya giza, kuna sheria na desturi
anaifaa aifuate ndipo akuwe mwana wa madhabahu yale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nianze pande hii.
Huyu asipotii zile sheria na desturi,
Ndio huwa unaona anahangaika. Kama yule msichana alikuwa anafanya deliverance, amehangaishwa na mapepo kwa miaka 18, sasa hivi na miaka 18, na wanamwambia ukifika miaka 20 ndio tupatie mamako kwa utoe shosho yako, utoe mamako na utoe your last born kama kafara kwetu, ndio upate kupenya katika madhabahu yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu asipotimiza zile sheria huwa
Anahangaika na kateteswa anateswa. Haleluya.
Amen.
Umeanza kuelewa sasa?
Ataambiwa sheria za madhabahu yao
Ya Haleluya.
Amen.
Umeanza kunipata sasa?
Atakuwa hapati usingizi mzuri, anakuwa na magonjwa, familia zote na familia yake inaumia, maana kuna kitu ambacho anakataa nayo, anakosa kutimiza zile sheria.
Hawa ni watu wa ufalme huo mwingine. Haleluya.
Amina.
Nikutumia tena kama mfano. Nimesema niko upande ule mwingine. Ndio nilianza nikasema Mungu, shetani anaona kana kwamba anatoshana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Huyu atakisha kafara atoe,
Ana akiamka. Ana akiamka. Haleluya. Ana. Unaona hapo? Tumbo. Mpe maji ya kunywa mara 7. Ndio hii hapa. Ni lazima aombe. Hiyo ni hapana. Yaani hayo maji mara 7. Kunywa kwanza na kuangalia. Mara ya kwanza, ya pili, ya
Huyu atatoa mpaka atoe kafara watoto wake, wazazi wake, lakini atakosa. Na atakayepenya
huwa ni wachache. Haleluya.
Amen.
Huyu ataambiwa toa mtoto wako
nikupatie gari. Kwa mfano,
anapotoa mtoto wake anaambiwa hapana, toa mamako nikupatie gari.
Haleluya.
Amen.
Anamtoa.
Anaambiwa hapana, toa huyu mpaka nikupatie.
Anaenda.
Kwa hiyo upande huu hakuna uaminifu ulio ndani ya madhabahu yao, lakini ulazimisha watu kufuata sheria na desturi zilizo zao.
Haleluya.
Amen.
Upande huu hakuna uaminifu kwa miungu yao, maana nia yao ni kupokea kilicho cha dhamana kwako na wanakupatia kisicho cha dhamana. Utajiri sio wa dhamana kushinda uhai
wa mtu wako. Kweli ama si kweli?
Kweli. Haya
ni ile madhabahu ya giza. Kuna mmoja ambaye nilifanyia deliverance na waambia, niambia. Kaniambia pastor, acha nikwambie hata wewe ulinisaidia. Huyu anamjua Festus. Kaniambia mimi zile tabu niko nazo na namba za watu wa Illuminati ni mingi. Na nilipokuwa nakuja kuingia the last step, nikaona umesimama mbele yangu katika ndoto. Hata nilikuwa nimetiza namba zote tusichome. Akaniambia ni mingi. Akakonektiwa na Nairobi, akakonektiwa wengine Mombasa, anatafuta mwingine Amerika. Sasa ilikuwa the last step ya kupokea ID itoke huko kwao. Na huyu ni mshirika hapa, lakini siku hizi muonangi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo madhabahu haya
ingali inahangaisha, inatesa wengi. Haleluya.
Amen.
Ukija upande wa madhabahu ya Bwana, kuna sheria na desturi ambazo Mungu ameziweka, na ndiyo maana katika kitabu cha Kutoka anaambia wana wa Israeli,
mutakoenda
kunitii na kufuata sheria zangu ambazo nawapa, nanyi
Simalizie.
Barikiwa.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna sheria za Mwenyezi Mungu, Na ambazo ndio tumekosa katika madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Ndio maana naona ni ngumu kuzifuata. Haya madhabahu yako na uaminifu, haya madhabahu hayana uaminifu. Haya madhabahu ukifuata sheria yake haibahatishi. Hii ni ya kubahatisha. Haya madhabahu ukifuata sheria zake yako na kila kitu unachohitaji, uponyaji, ukombozi, magonjwa, mahangaiko, pigo, mapigo iko pande ile. Wanaotii sheria za madhabahu ya Mungu pande hii wanaweza kuwa ni wachache mno. Hawa ni mamilioni, maelfu. Hata wakati Yesu alitoa demoni walisema we are millions, we are riches, we are millions, but they must obey the view that they serve their God in truth and spirit.
Lakini ni wachache sana wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Hawa ni wachache. Haleluya.
Amen.
Lakini wanashinda vita walio pande ile hata wakiwa maelfu. Hawa ni wale ambao wanaabudu Mungu katika roho na katika kweli, na wanatii sheria za madhabahu.
Amen.
Ndio maana kanisa ambao wanamwabudu Mungu na kukaa masaa kama haya na kumwita Mungu na makanisa uponyaji ni machache mno. But they shake
Lakini wanatingisha ufalme wa Mungu.
the kingdom on the other side.
Wanatingisha ufalme wa giza.
Hamunishiki. Hallelujah.
Amen.
Hamunishiki. Hallelujah.
Amen.
Makanisa Kenya inaweza kuwa mamilioni na billions of churches. Umenipata? But only the few churches
Lakini ni makanisa tu chache
yanayofuata sheria za Bwana.
Yanayofuata sheria za Bwana. Ni watumishi wachache wanaofuata sheria za Bwana. Ni madhabahu machache mno yanayofuata sheria za Bwana. Lakini yakiwa pande ile inatingisha upande huu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio utaona wachungaji wachache katika mamilioni, au wachache ndio wanarushiwa mawe, wanapigwa mawe, wanapigwa, maana wanasumbua walio pale. Kuna wale ambao hata kana kwamba ni wachungaji hawatatingisha, lakini wako katika umbrella ama wako wanafunikwa na wale wengine.
Ndipo shetani asichukue utukufu katika hekalu la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endeni mkae. Hata kama hujashika sasa enda kwenu nyumbani. Haleluya.
Amen.
Cha muhimu na cha maana katika vita vya madhabahu kwa madhabahu
ni kutunza sheria za Mungu.
Amen.
Hatukujenga mahali hapo kwa ufahamu wetu ama ufahamu wa mwanadamu yote yule. Hata wakati ambao tuko Mungu alijua kuna madhabahu itainuliwa inaitwa Bethel.
Amen.
Na ndio maana hiyo jina itabadilika.
Amen.
Ya kwanza inaweza kubadilika. Ya pili ya Bethel isibadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana aliyeweka madhabahu yake na misingi ya madhabahu yake, ndio maana ile madhabahu ikapigana na vita za ikapigana vita ng'ambo ile ingine.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Maana hiyo ni ngumu basi unaeleza. Baadhi unashika kitu kweli? Umeshika nini? Na si Biblia. Wewe, yeye ameshika kitu. Injili umeshika nini? Kuna kitu unashikanisha hapo? For sure. Wanga hashiki.
Hiyo ni ngumu. Unashika kitu kweli? Eh? Unashika? Huyu ashiki. Amshiki serious. We. Kuna kitu unashika? Nani ambaye anaelewa kila ambalo nahubiri? Tuanze pale. Kama hujaelewa mimi nina shida. Najua kwa wakati ambao injili ni ngumu ya kupenya, lazima nihubiri, na hata naweza rudia hata Jumapili nyingine na ingine nirudie. Kuna mtu ambaye anashika kile ambalo nahubiri mimi? Mama kiongozi, mbona kama shikanishi, wewe relax tu. Utashika sio shida. Naelewa. Hapo mnashika kweli? Ana umepona? Ana umepona? Sawa, utapona tu. Mnashika kweli? We. Inaitwa vita za madhabahu kwa madhabahu. Hii tutaenda sawa. Hii tutaenda kila mtu ajue shida yake, ujue uzuri wa madhabahu ni nini, ujue umuhimu ya kukua kwa madhabahu ya Bwana. Wacha nikuje pande hii.
Madhabahu ya Bwana iko na desturi. Jambo la kwanza, kutii, kufuata sheria na amri za Mwenyezi Mungu, kumpenda yule Mungu na moyo wako wote. Hiyo ni baadhi ya sheria
ambazo Mungu ametoa. Kanisa la kitambo, na hata kama si kitambo sana, inaweza kuwa ni siku hizi.
Kuna watu ambao kanisani,
lakini Jumapili, Jumatatu, Jumanne wako kwa waganga. Haleluya.
Amen.
Usipotii zile sheria za Mwenyezi Mungu,
madhabahu ya Bwana iko kwako.
Kumbuka mahali hapo tulisoma wana wa Israeli walipokosa kutii sheria za Mwenyezi Mungu, Mungu akawaacha mikononi mwa Ibilisi hata wakati ambapo waliendea sanduku la Bwana wakapigwa na shetani na Wabilisi wakiwa ingali wamebeba zile sanduku, ile sanduku ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Katika madhabahu ya Bwana
tumekosa uaminifu.
Tumezoea madhabahu ya Mungu, uwepo wa Mungu ukaondoka kwetu.
Hiyo inawatatiza. Haleluya.
Amen.
Nikiuliza swali moja, ni wangapi ambao huwa wanatoanga sehemu za kumi? Kama wanatoanga sehemu ya kumi, usiogope, inua mkono. Inua mkono kama unatoanga sehemu ya kumi tu. Inua, usiogope. Usiogope kwa mkono kama mimi natoanga. I command you. Kama kuna ndio achana nayo tu. Weka mkono juu. 1 3 people ambao tunaona sehemu ya kumi tano. Sheria ya madhabahu. Satani ndekwenda kindu kinene cha kumya madhabahu
Shetani hataki kitu kilio kikubwa cha kukutoa katika madhabahu ya Bwana.
Huwa anataka kilicho kidogo sana.
Sheria tusifuate kwa uaminifu. Katika mahali hapa ama kwa madhabahu ya Bwana
hakuna njia ya mkato. Watumishi wa Mungu na kanisa la Bwana tunapenda njia za mkato kumfikia Mwenyezi Mungu. Kweli ama si kweli? Sasa hiyo ndio imeua madhabahu ya Bwana.
Jumapili ijayo. Unafanya nini? Wacha nikae Mungu. Thank you. Continue sleeping. Hata na kutumia blanketi nyingine kuongeza usingizi, usisumbuliwe mchana, lala mchana wote. Hata kama kuna joto kama ya leo, lala utoshe usingizi. Injinia ni nini unashika sana?
Unapojua sheria za madhabahu ya Bwana,
Utaifuata kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ninaohubiria wengi hawajafuata sheria, hatujakuwa waaminifu, hatujakupenda Mungu kwa moyo wetu wote, hatujapenda, hatujafuata sheria za Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana Mungu alikuwa anaambia Israeli,
Hata mkienda mji mgeni, msiabudu miungu mingine, niabudieni mimi.
Lakini unapokosa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu katika madhabahu yake, naye yule adui shetani anachukua mamlaka ya kutuangamisha, anachukua mamlaka ya kutupiga vita, anachukua mamlaka ya kutuweka chini. Na hivyo ndivyo
Maisha ya Wakristo wengi tuko.
Amen.
Wengi mnakimbia, mnapona,
Mnafunguliwa.
Tunapofunguliwa na kupona, cha muhimu mara hiyo hiyo tu anza kufuata sheria za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya madhabahu ya Bwana, kanisa si kana kwamba Mungu hana nguvu. Mungu ako na nguvu. Nitakuonyesha ndio ako na nguvu. Haleluya.
Lakini kwa kukosa kufuata sheria, uwepo wa Mungu
unaondoka. Unafuata sheria za Mungu. Umepona.
Yes.
Kwa madhabahu haya ninayekuhubiri kwa sasa, kwa madhabahu yako Mungu, nami nimenena uponyaji wako, mkono wako wenye kwa madhabahu umuguze instant na akapone. Pona. Inakuuma, inakuuma. Haleluya. Inakuuma, inakuuma. Hivyo ndivyo nguvu za Mungu zilivyo. Mwingine ambaye anauma, nani mwingine? Inakuuma, imeenda. Yes.
Amen.
Tumelemewa kufuata sheria za madhabahu. Laiti tungefuata sheria za madhabahu ya Bwana, naye Mungu angepigana vita vyetu.
Amen.
Unayepigana na yeye ni mwaminifu upande wa giza. Unayepigana na yeye anafuata sheria za kwao. Wewe Mkristo uliye mahali hapa unashindwa kufuata sheria za Mungu.
Si Mungu atupe hekima ya kufuata sheria zake.
Amen.
Wana wa Israeli wakapigwa vita. Eli na watoto wake walipokosa kutii sheria na kuyachafua madhabahu ya Bwana, na wana wa Israeli Mungu akawaacha mikononi mwa maadui wakatandikwa.
Nani anajua mchawi mmoja jina lake? Nitajie. Uko sure kabisa? Wachana huyu ni mchawi sana yeye. Kama unamjua vizuri huyu ni mchawi, nitajie jina tu. Haleluya.
Unataka kushinda vita?
Ha? Yatii Bwana.
Amen.
Wakati ambao Eli na wana wake walipokosa kufuata sheria na desturi za madhabahu, naye Mungu akawaacha. Maandiko yanatuambia kana kwamba usiku ambao walichukua sanduku la agano, Wafilisti wakakuwa wanaogopa, wanasema hawa wako na yule Mungu wao aliyewapiga pigo wa Misri. Unapoingia kwa madhabahu haya, mtu anasema huyu usiwathi kwanza kila kisilani. Unapoonekana ukiingia kwa madhabahu ya Bethel, wanaulizana, je, huyo mtu anaingia ile kanisa ambayo inaabudiwa kila saa? Hiyo madhabahu sana nayo.
Haleluya.
Amen.
Wanapokuona ukiingia, wanaingiwa na roho ya uoga kwanza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanatolewa kwa madhabahu. Kama yule mwanangu alikuwa ametolewa kwa madhabahu, kwani ametoroka tena? Wewe ametoroka. Mwambie namuita.
Ndio naona wengi wanatolewa tu kwa madhabahu, wanatolewa. Anasema acha nikae. Maana
Satani umanyia loko kwa banu kekala no muthinya.
Shetani alijua kana kwamba wakati unapokuja mahala hapa unamsumbua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
yule ungemuuliza hizo siku ambayo amekuwa nje ya madhabahu,
Amekuwa na amani. Si ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Si umekuwa na amani? Nikikutandika kofi moja mbili tatu utaongea.
watu wengi huondoka kwa madhabahu haya.
Na wanasema ai, kumbe ni okay.
Kumbe nilikuwa nadanganya.
Sasa niko na amani ya kipekee. Kweli ama si kweli? Alipokuja sasa anaanza kuona mambo sasa. Lakini ndani ya huko sio kuna umea huko sio tunasaidia. Ni kweli ama si kweli? Kuna hali kipi tena umea.
Unaondolewa kwa madhabahu, unaambiwa pokea maji, lakini kwa muda mchache tu.
Unaanza kutandikwa.
Wafilisti wakakuwa na wasiwasi, lakini kumbe wana wa Israeli hawakuwa wametii sheria za madhabahu ya Bwana.
Labda ukionekana unakujanga na majini sio mnafukuziwa mkavingua meza na nani?
Sijui mtafunguliwa macho na nani.
Haleluya.
Amen.
Palabu ya mema ya sia na mnukuteka kama kanisani.
Mahali mnasikia mapepo yakisema,
Unajua anasaidika.
ulijua unasaidika hapa kanisani.
Na tukamtoa kanisani. Haleluya.
Amen.
Alafu
Wiki na kanisani.
Na wewe tu ndiye huyo unajijaza utoke kanisani.
Pepo shetani shindwa wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wanaweza kiri vizuri, tulijua huyu atasaidika, tukamwondoa kanisani. Kwa hiyo madhabahu, kwa nini haya madhabahu yanatusumbua, yanatutesa? Leo naenda nasema acha mimi nijiondoe nikae kwa nyumba, niulizange maswali wewe.
Kama hajarogwa ni mchawi. Kama si mchawi wewe ni mrongo uchawi. Na nitawaendea nyote.
Amen.
Utaokoka mara ya pili.
Amen.
Utaokoka, gusa mtu mwambie nitaokoka mimi. Haleluya.
Amen.
Ona hata tukiwa wadogo sikuwa na shida. Najua naenda nitawatandika mpaka watu ingie kanisani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na walipoingiwa na woga,
Peka mwenda kuona hapo andeka kanisani ukele na shida mno.
Kuna ukamchawi kana kuonanga ukiingia kanisani hivi anakuwa kuna shida mingi sana.
Haleluya.
Amen.
na kanapokuwa na ile shida, Kanakuja kanaambiwa,
Usiogope Vincent, hata afuatangi sheria za hiyo madhabahu, mwendee tu.
Wanataka hivyo.
Ningekuwa na watu wachache tu wanaofuata sheria za Bwana,
Ningefurahia sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
maana ushindi tuko nao. Haleluya.
Amen.
Ushindi ni wetu, hata vita vikuwa vikali aje, ninaamini tuko na ushindi.
Amen. Amen.
Lakini maandiko yananiambia kana kwamba walipoenda katika vita, Waisraeli wakaangamizwa, na hata watoto wa Eli na Eli mwenyewe wote wakaangamia.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo hii Mungu anipe hekima ya kufuata sheria zake.
Amen.
Maana anasema kana kwamba wakati ule wana wa Israeli wakauliwa wengi kwa kukosa kutii sheria ya madhabahu tu,
Na ile sanduku la agano likaondolewa.
ikachukuliwa. Hii inaweza kuelaborate aje? I'm not good in illustration. I'm good in explanation. Sanduku la agano limechukuliwa. Ni wewe mfano. Uwepo wa Mungu ulikuwa ndani yako. Umenipata? I get my point sasa. Nataka tuangalie, simama haraka tu kwa heshima. Sanduku la agano, madhabahu ya Mungu iko ndani yake. Ni mtoto wa madhabahu. Alikosa kutii madhabahu. Yule mchawi anamchukua. Umenipata? Haleluya.
Amen.
Sio mimi. Amechukuliwa na mchawi. Umenipata? Sanduku la agano limefanya hayuko kwa madhabahu ya Bwana. Lakini maana madhabahu lazima ifanye kazi. Wewe utakuwa ukigongwa, mimi napiga mchawi. Wewe ngoja, enda huko ukihangaika. Hebu kijana mdogo. Na hiyo tai ni kubwa kushinda. Kitambi ilienda wapi sasa? Kitambi iliisha na hii Asra Nation. Hebu nilione. Haleluya.
Amen.
Wacha nitumie. Prophet, angalia pande hii. Mwangalieni. Huyu ni mshirika. Sema ni mimi. Sema ni mimi.
Ni mimi.
Nataka niende sina nikuombee uende nyumbani. Hata sikai sana.
Huyu akiwa yeye,
Amekosa kutii sheria zilizo kwa madhabahu ya Bwana.
huyu ni mchungaji,
Umenipata? Kuja dhati bati na wewe na kutumia example, simama hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.
huyu ni mchawi anayeandama huyu.
Inua macho. Unaona mama huyu? Inua macho hivi uniona. Ndiye huyu.
Huyu ni Eri, huyu ni Mama Faith, huyu ni wewe. Anayekuandama ndiye huyu.
Vile Waisraeli walifanyiwa.
Huyu ndiye mtumishi aliye kwa madhabahu na anafuata sheria na desturi za madhabahu.
Si yule mtumishi ambao madhabahu haina hai. Ya huyu iko na hai. Unapata my point sasa? Hebu angalia wanaenda wapi? Wanasema sijapatiana nafasi. Sasa umepitwa aje sasa hapa? Mwambie naitana, mwambie ninakuita. Mwambie asipotii desturi ya madhabahu nitakuja kwake. Mwambie madhabahu inamuita. Asipotii desturi mwambie nikuje kwake. Nikuje, anakuja. Mwambie nakuja kwake, asipotii desturi nakuja kwake. Mwambie ni wewe namuita, ni yeye anamuita.
Huyu ni mchungaji.
Unaona vile shetani huondoa watu sasa. Nahubiri kuhusu madhabahu.
Kutotii sheria za madhabahu. Kakichwa kali ngumu, acha niende hivi niende. Ukimbiete uendete baba.
Unakimbiza unaenda wapi?
Sasa nikwambie. Hata
Ile sanduku la agano haikutetea wana wa Israeli. Unapokosa kutii desturi na sheria, haya madhabahu
hayatatutetea. Haleluya.
Amen.
Sasa Israeli wamekosa pita. Angalia huyo.
Huyo anabaki akihangaika, akiteseka, ili hali huja kwa madhabahu ya Bwana
na imjui. Hapo ndio wengi tuko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo unanishika sana.
Hautazoea anointing iliyo kwa madhabahu kwa kukosa kutii sheria na desturi za madhabahu. Utaenda kuhubiri ukutana huyu mchawi.
Haleluya.
Amen.
Unampiga chini, unamuumiza, lakini
utatetea kuroga huyo. Pastor anapita tu. Umeelewa? Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
So simama basi nasema.
Huyo kwa maombi yake kukemea kuvunja, na ndio maana mnaonanga wageni wanakujanga kila saa kanisani la Bwana.
Amen.
Atapigana. Huyu ashapigwa na huyu
ameenda chini, lakini hajaachana huyu. Huyu si mtoto wa madhabahu.
Hata kana kwamba huyu amepigwa na kiwete na uwete na pressure na kwa uchawi,
ingali anaroga huyu.
Mtumishi wa Mungu akiwa mahali hapa anapigana, Mungu anamtumia mtu aliye na kansa huko, anakuja anapona. Mwingine akiwa huko hapana amini madhabahu, wengine wanakuja na kuwa watoto, lakini hawa hawasaidiki.
Amen.
Ni mkae, hamunishiki. Umeshika kitu. Umeshika kitu. Umeshika kitu. Umeshika. Umeshika leo. Kama hujashika, hii ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Nitawarudia siku ya Jumapili.
Sanduku la Bwana ilipochukuliwa na Wafilisti, wana wa Israeli wakihangaika, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini sanduku la Bwana ilipoenda na Wafilisti, ikaenda kuangusha miungu yao, ilhali wana wa Israeli wanateseka.
Kweli.
Umenishika sasa?
Ndio.
Kai wa Israeli. Hai.
Hebu some kifungu cha 5 na 6. Watang'ang'ana kupigana madhabahu haya ya Mungu, lakini itaangusha miungu yao. Lakini wana walio kwa madhabahu, maana sio watoto wa madhabahu, wanabakia wakihangaika na wakiteseka. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo inawasumbua muielewi. Haleluya.
Amen.
Hiyo hamuielewi. Ngai wa Israeli.
Israeli.
Kwa kutotii sheria, madhabahu haitakutetea, haitakupigania, lakini madhabahu itaendea ufalme ule, ikaanza kupigana vita hiyo kwa wengine, hata walio ndani wabaki wakihangaika, lakini walio nje wasaidike na wakuje.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Unanishika sasa?
Ndio.
Nimekuonyesha mfano mzuri.
Sanduku la agano limebebwa, ikienda kwa miungu ya Dagoni, inaangusha hiyo miungu, inaua miungu yao, wanapigwa na pigo, lakini wana wa Israeli.
Sheria na amri za madhabahu ya Bwana haitakusaidia, lakini madhabahu ya Bwana inasonga mbele, saidia wengine.
Amen. Amen.
Umenipata?
Ndio.
Nao wengine watapokea msaada na watakuja kukua wana madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Angalia ujeuri ulio na mwanadamu ninaowashua madhabahu haya. Wengi waliponea hapa, wakafunguliwa hapa, lakini ndio wa kwanza kutusi na kudharau madhabahu.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hawatasimamisha madhabahu kwa kuidharau. Haya madhabahu inawapita, wanaenda mbele, lakini wanabaki kuteseka na kuhangaika, na Mungu anawaleta wengine ambao watakamwabudu, watakatii sheria na kazi ya Bwana, madhabahu ya Bwana endelee kuinuliwa juu.
Amen. Amen.
Hata usipotii sheria za madhabahu ya Bwana, hautaondoa anointing iliyo kwa madhabahu haya. Kuna siku uliondoa? Kuna siku unaweza ondoa? Haleluya. Hata ukikosa kuja kanisani, hizi vita zitapona.
Amen.
Huyu ako na kansa apone, huyu ako na pressure apone, huyu apokee gari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani mwingine?
Mwingine apokee.
Haleluya.
Amen.
Maana anointing, maana madhabahu lazima ifanye kazi, ipigane madhabahu kwa madhabahu na ushindi tupate.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio hii haya madhabahu ikupiganie?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si leo hii Mungu akupe mamlaka ya kukuwa mwana wa madhabahu haya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wiki itakuwa hii itaendelea Jumapili. Ndio ujue vile madhabahu inapiganianga mtu mpaka wewe mwenyewe upiganiwe na hii madhabahu. Kama wewe ni mtoto wa madhabahu haya, lazima unashinda vita.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasema kama wewe ni mtoto wa madhabahu haya, lazima utashinda kila vita.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata watu wa kwenu wajue kana kwamba kuna hii madhabahu ambayo naabudianga Mungu.
Amen. Amina.
Simama kwa miguu yako.
Sitachukua muda mwingi